Za muda huu vipenzi vyangu, leo naelekeza jinsi ya kupunguza uzito kwa watu ambao hawana vidonda vya tumbo. Then nitashusha video nyingine ambayo inawahusu kupunguza uzito kwenye vidonda vya tumbo, lakini hii inawahusu ambao hawana hasas, hawana vidonda vya tumbo, ndio wanaweza kupunguza uzito kwa kupitia njia hii ndani ya siku 7 kwa kutumia vitu hivi vinavyopita kwenye screen yako hapo unavyoviona. Kama utafuatisha masharti vizuri na utavitumia vizuri bila ya kuchiti, maana kuna wengine wanachiti, unawaelekeza alafu wanachiti. Ukitumia vizuri bila ya kuchiti utapunguza uzito ndani ya siku 7 hata kilo 4 mpaka kilo 5, wengine wanapunguza mpaka kilo 7 after 1 week, kama utatumia vizuri bila ya kuchiti. Nikizungumzia kuchiti namaanisha yani hata kitu kidogo tu, ukisema labda hii ni karanga moja, ngoja nionje, hivyo utakuwa umechiti, kwa sababu vitu unavyovitumia vinaenda kupunguza calories ambayo iko mwilini na lina balance mwili wako, mafuta yaliokuwepo kwenda kuyakamua pamoja na sukari iliyokuwepo kwenda kuikamua. Kwa hiyo kama ukitumia vizuri bila ya kuchiti utaona matokeo mazuri tu after 1 week. Utapunguza kilo 5 mpaka kilo 6 mpaka kilo 7. Kuna wengine wanapunguza kilo 3, wengine 4 after 1 week. Mahitaji yanayohitajika unayotakiwa yapate. Kwanza, ambaye hana vidonda vya tumbo tu ndo inamuhusu hii, upate tikiti. Upate tikiti, utamenya tikiti lako, utalikatakata vizuri tu, utaliweka tikiti lako. Hakikisha tikiti lako liwe limeiva tu vizuri. Kingine unachotakiwa kupata, utapata machungwa. Machungwa yanatakiwa yawe ujazo wa glasi 1. Ukiamka asubuhi, cha kwanza kabisa, kwanza kabla ya yote ya kuwaelekeza, unatakiwa upate hilo tikiti, upate machungwa ambayo ni 6 mpaka 7 ambayo yatatosha ukamua glasi moja, ukapata glasi moja. Alafu unatakiwa upate tangawizi, upate nini zile zinaitwaje, karafuu, kisha upate limao moja, upate na chungwa moja kwa ajili ya kutengeneza detox. Detox unatengenezaje? Detox ni maji yako ya kunywa ya siku hiyo. Kwa mfano, unatengeneza detox kutokana na kilo zako. Kwa mfano labda mimi nina kilo 100 au nina kilo 90, natolea mfano mimi nina kilo 90. Kwa hiyo naigawanya 90 mara 3. 90 mara 3 nikigawanya napata yani 33, 33, yani naipata mara 3. Napata yani 30 mfano izidishe mara 3 ni 90. 90 ukigawanya mara 3 unakuja kukutana na 30, na maana unatakiwa unywe maji lita 3. Kila kilo 30 anakunywa maji lita 1 kwa siku. Kwa hiyo unatakiwa unywe maji lita 3. Maji yale ndo detox yako ya kutwa nzima. Ukiamka asubuhi utakamua machungwa yako glasi 1 kwanza, utakunywa machungwa yako glasi 1. Baada ya muda, mlo wako wa mchana wa kutwa nzima utakuwa ni tikiti. Hutakiwi kula kitu chingine hiyo siku ya kwanza mpaka siku ya 3. Utachukua vile vitu nilivyokutajia, karafuu, tangawizi, utakata limao kwa mpango wa slesi, utakata chungwa kwa mpango wa slesi. Utachukua utaweka ndani ya hayo maji lita 3, utachemsha yapate uvuguvugu, utaipua, utachuja maji yako, utaweka sehemu yako nzuri. Kwa hiyo chakula chako siku ya kwanza mpaka ya 3 kitakuwa ni tikiti tu na hayo maji. Asubuhi juisi ya machungwa, mchana tikiti na hayo maji. Utakuwa unakunywa hayo maji mpaka saa 12. Hakikisha umemaliza kunywa hayo maji. Hakikisha usichiti hata kidogo, siku ya kwanza hadi ya 3. Alafu nitawaletea mwendelezo kuanzia siku ya 4 hadi ya 7 unatakiwa utumie nini.